Now let's turn to Eldoret now, and preparations for the town becoming a city are in high gear. Now the event will be taking place tomorrow. Our reporter and anchor Dennis Aseto is speaking to residents about this. He now joins us live from Eldoret town ahead of the ceremony. Aseto, good afternoon. What are the residents saying?
Good afternoon to you, Grace Ng'ang'a. And yes, indeed, we are coming to you live from the city of champions that will soon be the city of Eldoret. President William Ruto will be here Thursday to oversee that, the conferment of the city status to this great county. Remember that I come from this, but I just want to talk to the locals here so that they give us what this means to them. And if my camera person can just pan now, as we expect the city to be conferred on Thursday, what does this mean to the residents here? Kindly.
My name's Honorable Duncan Ruto. I am a resident here in Eldoret. For the benefit of the locals of Eldoret, I may change to Kiswahili so that may get me clearly. So Bwana Dennis, nataka niwashukuru sana watu ya KTN. Sisi kama wakaji wa Eldoret, sisi tunashukuru sana. Hii mji wa Eldoret imekaa miaka mingi ikiwa municipality, na kwa sasa kuanzia Alhamisi sisi wakaji wa Eldoret tutakuwa na sherehe kubwa katika sehemu ya Sports Club. Tunawaalika watu wote. Hii Eldoret itakapo inuliwa ikuwe city, sisi kama wakaaji wa Eldoret tutakuwa na matumaini ama tuko na matumaini haswa ya kwamba tunapokuwa inji ama jimbo ambalo limeweza kuinuliwa, kuna benefits mingi. Kwanza tunaamini ya kwamba ile mgao wa serikali kuu tutaongezewa kuanzia bilioni 9 mpaka around bilioni 12. Pia kuna hospitality kama mahoteli itakuwa imepanuliwa kwa kuwa tutapata sasa zile mahoteli kubwa kubwa katika mji huu wa Eldoret. Pia mambo ya matibabu tutahakikisha kwamba imepanuliwa, miundo msingi pia itakuwa imeundwa. Hizo ndio matumaini zetu tukiwa wakaji wa Eldoret, Bwana Dennis.
And President William Ruto is coming here on Thursday to oversee that. So in terms of just getting ready, how ready are we? If I can speak to you in terms of how ready are we? Je, unafikiria kuwa bwana governor na serikali ipo tayari kufanya Eldoret iwe city?
Asante sana Dennis, KTN. Leo ni siku kuu ambaye tunafurahia baada ya siku moja, tarehe 15 mwezi wa 8, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kaunti ya tano, city ya tano katika nchi ya Kenya. Baada ya saa 5 tutaweza kukabidhiwa rasmi kuwa city. Tutashukuru kwa sababu watu wamejiandaa, ikiwa city ya wakulima ambaye wazungu walianzisha 1912. Ile jengo iko nyuma yako Dennis, ilijengwa mwaka wa 1912 na wazungu ambayo walikuwa wakulima. Hata hapa kesho kama wakulima tutakuwa na sherehe kubwa hapa kusherekea city yetu ya tano.
And there you have it, Grace. The residents are ready. President William Ruto will be here on Thursday to confer the city status to this great town, Eldoret town. And we'll be here to beam you bit by bit, blow by blow, the coverage of the city status the only way we know how. Grace Ng'ang'a, back to you in studio.
Thank you, Aseto, and rightfully said there, our team is stationed in Eldoret as we wait for it to be conferred into a city. So please do strike.